Let's have some silence, guys. I want to be very brief. Obviously, because I'm unhappy that we haven't got points today from Cameroon, because we are also here and couldn't be there. But this is even more important because it's more football. I'm happy that the under 20 has won against Djibouti, and if we beat Sudan, we'll be there. I'm happy that our team away in Dominican is waiting for England. Not a simple game. Nonetheless, they're already winners where they are. And I want to say that I want to tell you that for the first time in the history of Kenyan football, I bring you Madam President. I bring you the first contestant for football election for president that is a woman, my friend and colleague, Doris Petra. And I want to say that tutashinda kura. And I think on December 7th, you guys will be there and witness what I have said. I'm happy today. I'm told that 8 candidates have shown up and 8 teams have shown up. My team is the blue team, and the blue team is wearing red today. And I present you for the first time. Watu huniita presida, lakini sasa nimewaletea Madam President. Sorry.
Thank you. Thank you. We are happy today. And I want to say I made history with Nick when I became the first vice president. I'm making history again by becoming the first president contestant with Nick. Oh, lady contestant with Nick. And I believe in what we have done with him. And everybody can see the successes that has been achieved. We look forward to doing more together. And nobody should cheat you. We are a team with a larger board that we are going to have in place. But you now have a lady. You will have a lady because we are going to win. We are strong. Despite the challenges, because we have opponents, we can't say it's a walk in the park, but we are sure of what we are doing. We are sure of the work we have done, and we are sure of the people we have on the ground. And with that, I can say football can only get better in the hands of a lady with a very strong man beside.
Guys, I don't like talking about elections. But hawa watu hawana kura. Hawana kura.
Waambie.
Na ni sawa tu, kuongea ni rahisi, kufanya ni ngumu. So sisi tutaendelea. You will see us few times, but you will know us on 7th. As you have done before. Thank you so much. Thank you for having us. Asante sana. Thank you guys. Mko sawa?
Sawa.
Tunaweza enda? Haya, ulizeni. Ulizeni.
Presida, kulikuwa na news kwamba ungekuwa kwa debe this time and this election, maybe kumetokeaje kwa kuwa na hii shift?
I belong to a movement and a team that's very big. Huge team cutting across football for the last 10 years. That brought together me and her about 10, 12 years ago. And that team stands strong. And I have always said that I will run. I didn't say how, but I knew in my team there's a place for me, and in the Blue House I have a place. And in the Blue House everybody has a place. And that's why it's not complicated for me. Doris is there. It's simple. A win is for all of us. A win is for me. I'll be here. And some people would like to wish that I wasn't there, but that's not the case.
Nick, swali moja hapa mwanzo, congratulations yako, alafu nitakuja kwa mama baadaye.
Ya Doris ama yangu?
Sianze naye.
Labda ukijibu hili hata mama hatojibu.
Haya.
Najua haikuwa rahisi kufanya uamuzi kama huu, kuamua kwamba Petra agombea URAIS na wewe uwe naibu wake. Ni nini hiki haswa unaambia Wakenya ili kusukuma hadi kuamua Petra awe mgombea URAIS na wewe uwe naibu wake?
Uongozi wetu hujakuwa kuhusu, ni vile mimi kwa siasa ya mpira nimekuwa, naweza kusema nimekuwa kwa miaka kadhaa, miaka 8 9, nimekuwa sana nikijulikana kama kigogo wa siasa ya mpira sasa. Lakini ni timu kubwa huwa nasi, na kuwa na Doris ni pia njia ya kuonyesha hatupiganii viti, lakini tunataka kujenga football tuiendeleze. I think kwangu ni hiyo ndo message. Watu wengi waliongea sana, Nick Mwendwa atafanya nini, Nick Mwendwa atafanya nini. Na Doris amekuwa deputy ana nguvu pia yeye siku zote, kwa sababu hawezi kuwa deputy miaka 8 kama hakuwa na nguvu. Na kwa hivyo ilikuwa wakati pia yeye atushikilie pande hiyo, alitushikilia pande ya deputy, sasa atushikilia pande ya president. Lakini ticket ni moja, hakuna chochote kinabadilika. Nguvu ni moja, hakuna nguvu yangu na nguvu yake, kwa sababu football tuliitengeza hivyo ndio iwe na nguvu. Kwa hivyo kwangu ni rahisi.
Kipi ambacho mnakuja nacho mara hii ni kipi? Manake mmekuwepo na mnataka tena kuwepo. Kipya ni kipi?
Nafikiria hiyo swali ni unafaa uulize delegates wetu. Na pia unajua kama hatukufanya kitu chochote nzuri, I think hawatatupigia kura. Kwa hivyo mimi nafikiria tarehe 7 wewe ikiisha kura, wewe uje uulize Doris, kwa nini wamekuangusha ama kwa nini umeshinda? Kwa sababu kura ni ya watu. Unajua hii kura, kuna watu wanasahau hii kura ni watu wangapi? Hii kura ni watu 92 out of 50 million Kenyans, only 92 will vote. 92 represents the rest of the country. Hao ndio ni kama MPs. So mimi naona watu wengine wana, hata siwezi kueleza, nashindwa sasa. Lakini wajua sasa ni opponent. So Doris yuko hapa, hiyo swali ikiisha tarehe 7 atakujibu, niko sure. Kama atakuwa ameshinda, kama watu wengine pia wanaweza kuwa kujibu. Kwa hivyo team iko World Cup tunaongea, under 20 iko Rwanda imeshinda mechi 2. Harambee Stars despite loss hizi 2 ilikuwa top of the table. Ukiangalia wasichana wetu kama si kuharibiwa, ukiangalia tunaweza ongelelea mambo ya football sana,